Ni kwamba tumekuwa tukishuhudia mikoa ya jirani ikiwa na wagonjwa, lakini kwa jiografia yetu na mwingiliano mkubwa katika kanda ya Ziwa, Mwanza nayo tayari ninapoongea sasa tuna wagonjwa 28 wa kipindupindu katika wilaya. Tulianza huko Magu na wengi walikuwa wakitoka Simiyu wanaingia Magu, Magu kwenda Simiyu. Kwa hiyo leo na ripoti kwamba tuna wagonjwa 28 na lengo la kukutana hapa ni kwamba tatizo likitokea ni jukumu letu viongozi na watendaji kuhakikisha tunachukua hatua za haraka. Kwanza kudhibiti tatizo lenyewe. Kama leo tuna wagonjwa 28, maana yake baada ya kikao hiki wagonjwa wapungue. Hakutokuwa na maana ya kuwa na kikao na mikakati alafu wagonjwa wakaongezeka. Kwa hiyo la kwanza ni kudhibiti ugonjwa wenyewe kuendelea kuenea katika mkoa wa Mwanza. Sasa tutaelezwa na mganga mkuu wa mkoa, lakini tafsiri ya kipindupindu nini? Kipindupindu hakina tafsiri kubwa sana, ni uchafu, ni vimelea vya uchafu. Kama chakula kinaandaliwa pale sasa hivi, wewe ukaona maji ukasema a, mikono yangu salama mimi, ukaenda ukala, au ukala chakula kilichopoa sana, kwa sababu una mikono michafu na labda una vimelea, utavila.
Tuna watu ambao tunawahifadhi kule, na wenyewe lazima tuweke mikakati ya kuwakinga. Hawana kinga nyingine tofauti na haya ambayo tunaijadili, ambayo yanaweza kawasaidia au wakajiwekea utaratibu wao mle. Kwa hiyo tunapojadili pia tuone namna ya kuyafikia magereza. Mabwana afya wamesema wamesambaza dawa, lakini hatujaziona magereza. Wamesema wamehimiza mbinu mbalimbali za kunani. Maana yake wako mabwana afya wa ndani, lakini wa jiji kama jiji pengine wangeshirikiana sana na mabwana afya ambao tuko nao magerezani kule, ili wapeane mbinu mbalimbali na njia za kukabiliana na ugonjwa huu. Lakini huduma kama hizo za vidonge vya kutibu maji nayo ni vyema sana kuwafikia watu wale. Jamii ile ni kubwa sana, ni zaidi ya kijiji.
Tangazo, tangazo! Uongozi wa shule za Mugini awali na sekondari zilizoko wilayani Magu mjini, kilomita 1 kutoka stendi ya mabasi ya Magu mkoani Mwanza, karibu na kituo cha polisi, unawatangazia wananchi wote nafasi za kujiunga na masomo kidato cha kwanza hadi kidato cha 4 kwa shule za sekondari. Mtihani wa usaili utafanyika siku za wiki kwa wanafunzi watakaohitaji kujiunga na darasa la kwanza hadi darasa la 7 na kidato cha kwanza hadi kidato cha 4 kuanzia majira ya saa 2:30 asubuhi hadi saa 6:30 mchana. Shule za Mugini zinafanya vizuri kitaaluma katika ngazi ya kiwilaya, kimkoa hadi kitaifa. Shule ya awali na msingi ni kutwa na bweni, na shule ya sekondari ni ya bweni kwa wanafunzi wote, wasichana na wavulana. Kumbuka, ada zetu ni nafuu sana. Kwa mawasiliano piga simu namba 0787 60 97 08 au 0784 23 28 00 au 0763 14 14 19 au 0753 43 40 80. Nyote mnakaribishwa Mugini. Always forward, backward never.
Moregasi English Medium School ni shule ya msingi na awali ya kutwa na bweni iliyoko wilayani Tarime katika mji mdogo wa Sirari. Shule ina mandhari mazuri na walimu wenye uzoefu katika ufundishaji na kulea watoto. Somo la kompyuta linafundishwa na mwakani 2024 tutafundisha masomo ya Kichina na Kifaransa. Miaka yote tumekuwa tukifanya vizuri katika mitihani ya kitaifa. Katika mtihani wa taifa wa darasa la saba mwaka huu 2023, wanafunzi wetu 44 kati ya 55 walipata daraja A na 11 walipata daraja B. Aidha, wanafunzi 10 wamechaguliwa kujiunga na shule za bweni. Shule walizochaguliwa ni Tabora Girls, mwanafunzi mmoja; Msalato, mwanafunzi mmoja; Rugambwa, wanafunzi watatu; Tanga Technical, mwanafunzi mmoja; Moshi, mwanafunzi mmoja; Pemba Mnazi, mwanafunzi mmoja; Tumaini, mwanafunzi mmoja na Mwadui, mwanafunzi mmoja. Ada zetu ni nafuu na hulipwa kwa awamu. Kwa mawasiliano piga simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.